Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Umefanya na Hamadai. Hamadai, moja kati ya ngoma ambazo zimesumbua sana kutoka kwake ni Niamini ambayo amefanya na Alikiba. Huku jaribu kuongea na Hamadai labda kukupa connection ya King pale, kama vipi mnaweza kufumua mzigo.
Ni swala kuomba Mungu hilo, kwa sababu kila kitu tunatamani vitu vizuri. Mimi siamini kama kuna mtu ambaye anatamani vitu vibaya. Yaani kila kitu kifika kwa wakati tutafanya, sio tu Alikiba, tutafanya na wakubwa zaidi, tutafanya na, kwa sababu pia Alikiba ni msanii mkubwa sana. Na ni ndoto ya wasanii wengi sana kufanya naye kazi. Kwa hiyo tutafanya na Alikiba, tutafanya na nani, tutafanya na kila mtu. Ni swala tu la muda ukifika.
Okay. Katika hii new generation, nazungumzia akina Dayo, akina kuna wasanii wengi hapa new generation hii hapa. Labda kwa upande wako wewe Hamisi, nani ambaye una wish sasa hivi kumweka aweke vocal katika wimbo wako ambao unafuata?
Kila mmoja, kwa sababu wote ni marafiki zangu, wao nawazungumzia, wote ni marafiki zangu, wote tunakutana, tunaongea, tunapanga vitu vingi. Kwa hiyo swala wakati, yani mimi wote ni wanangu. Kwa hiyo wakati ukifika tutafanya. Yani hamna kitu kizuri kama ni wakati, unajua. Kwa sababu huwezi kulazimisha leo ukasema kwamba, yani kwenye maisha huwezi kuvuka, yani huwezi kuruka hatua. Yani wakati ukifika tutafanya. Kwa hiyo tu swala kumwomba Mwenyezi Mungu na swala kufanya subira.
Nani amekuinspire hadi ukaweka nywele?
Tukanywe rangi? Ni mimi mwenyewe. Yaani mpaka nywele tena mtu aninspire kwa hivi bleach. Hamna, ni mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Aina gani ya muziki ambao unaupenda sana?
Taarabu. Nasikiza sana taarabu sana.
Mbona hujawahi kuimba taarabu?
Nimeimba taarabu na napenda sana taarabu, kwa hiyo nawapenda sana.
Okay.
Hey.
Chakula gani ambacho Hamisi anapenda sana?
Sijui chakula gani lakini ubwabwa.
Wow. Sasa ubobo uwe na nini? Ubobo na maharage, ubobo na
Na maharage na ndizi na chapati, not chapati, maharage na ndizi na samaki.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wa mapiano, hujafikiria labda kufanya mapiano kama tulivyoona wasanii walivyofumuka pakati?
Bado mapiano zangu hazijatoka na zikitoka zitakuwa za moto sana. Mapiano zangu bado hazijatoka, kwa watarajia bado ni za moto sana. Na mimi nikitoa yani zitakuwa kubwa sana. Mimi napenda muziki wote na naweza kufanya muziki wote. Kwa hiyo kitu kinachoitwa muziki mimi nakipenda. Watu watarajie vizuri kama mapiano kama nini tutafanya.
Okay. Kuna wa Nigeria wengi ambao wanafanya poa. Hamisi, una wish siku moja na Nigeria nani asikike katika ngoma yako moja kali?
Sema Nigeria sasa wote, kwa sababu mimi sijui napenda, unajua sasa wasanii tuchagua wasanii. Yaani sisi tunawapenda wasanii wote kwa sababu wao wanafanya vizuri, sisi tunawapenda wote. Yaani mimi nawapenda wote. Nitafanya naye yote tu akitokea. Yep.
Wakenya wanatudiski noma noma kila siku. Wanasema Watanzania nyie hamjui kitu. Sasa hivi si huko Kenya noma, Kenya tunajua kufanya mambo yote, mziki zaidi yenu. Labda unawaambia nini?
Nawapenda sana na watu tu wajue kwamba sisi ndo tunashikilia muziki East Africa. Yaani East Africa Tanzania ndo inashikilia muziki. Yep.
Na rapper wao ambao unamkubali sana Kenya.
Khaligraph Jones.
Kumbe unamkubali sana Khaligraph.
Namkubali sana.
Kwa hiyo challenge alileta Bongo wewe kwako ulipokeaje?
Yeah. Vitu vya kawaida kwa sababu sisi nilipenda tu kwa sababu alileta challenge, lakini pia napenda kwa sababu ni mtu ambaye hata katika nyimbo zake anatumia lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiswahili nyumbani kwake ni Tanzania. Kwa hiyo bado tu anaendelea kufanya kitu kizuri na bado sisi ni ndugu yetu, tunampenda sana.
Ujumbe kwa watu ambao wanamfuata Shemeji DM.
Waachana naye jamani, demu wangu anajua Kiswahili na mimi pia namfundisha Kiswahili. Waache, wasifanye hivyo, sio vizuri. Yeah.
Wasanii wakubwa acheni hizo mambo.
Acheni jamani, mnafedheheka, mimi naona mdogo wenu mtapata aibu.
Bana, mimi nilikuwa napiga story na Hamisi na umesikia kuna mambo mengi sana ambayo yamefunguka. Of course Hamisi sasa hivi bwana, ndugu yangu anakupata amani ya moyo, huwezi amini. Naona kuna swali moja la mwisho hapa kwa ndugu mwandishi wa habari. Naomba nimpe mic aulize, alafu ukishajibu.
Tumalize ili mimi
Yeah.
Tumaliza. BSS nadhani imefanyiwa uzinduzi tena. Inaenda kufanyika nadhani ni Arusha inaanzia. Nilipenda kujua unauishi tena kukuwa mshiriki wa BSS tena kwa mara nyingine?
kuwa mshiriki wa BSS tena hapana, kwa sababu mimi nishawahi kuwa mshiriki na mimi nilipata nafasi kubwa sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu BSS washanifanya sasa hivi nimekuwa msanii na nafanya kazi. Kwa hiyo sidhani tena kama nitarudi tena kwenda kushindana. Hata nimeona mwaka huu pia watu wengine watarudi nasikia, lakini mimi hapana. Hapana, kwa sababu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, msaada wao mkubwa BSS wameufanya kwangu. Kwa hiyo kesho na kushukuru tena inabidi wapatikane kina Hamisi wengine. Sasa tena tena pale pale nitakuwa na tamaa tena. Aha.
Asante sana.
Alilalamika madam kuna interview alifanyiwa akasema Madam Rita kuwa wasanii ambao wametokea BSS kuna namna kama hawa appreciate kile ambacho yeye anakitoa kwao. Kwa hiyo kuna wakati wengine wamefuta zile bio kwamba Yeso ya hakuwahi kuwa BSS na kwake kama anajisikia vibaya. Wewe una nini cha kucomment kwenye hili?
Unajua Madam Rita ni mama yetu na yeye ndo ametufufua sisi. Yaani yeye ndo ametutengeneza sisi. Kwa hiyo anatujua nje ndani, yani anatujua vizuri sisi vijana wake, watoto wake. Lakini mimi naitwa Miss BSS, bado sijatoa neno BSS, ambayo inawezekana leo nikajitoa BSS na bado watu wakaendelea kunijua, na inawezekana pia nikajiita jina lingine watu wakaendelea pia kunijua. Kitu kikubwa tu ninachopenda kumsii, asikate tamaa mama yetu, na sisi ndo vijana, ndo sisi, yani hamna wengine, ndo sisi. Kwa hiyo asikate tamaa, endelee kupambana, endelee kufufua wengine, nampenda sana na namtakia kila la heri. Lakini hayo kufuta bio sio kuto ku appreciate ni mtu binafsi, labda wenyewe wanakuwa na mazungumzo yao, labda wenyewe labda wana makubaliano yao wenyewe, sijui. Lakini mimi naamini kwamba sisi ni vijana wake, tunampenda na bado tunamhitaji sana mama yetu katika safari yetu ya muziki.
Asante sana.
Asante sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,